Pale Dodoma. Mkurugenzi Habibu, habari za muda huu, asante sana kwa muda wako. Hebu tujuze huu mchakato kama ambavyo umekuwa ukipokelewa muda mrefu sana, mambo yapoje na tutarajie lini? Kwa sababu unajua ni wiki ijayo tu kunanukia kusafiri safiri sana.
Ni kweli, asante sana. Ni hili swala sasa hivi hatuna namna ya kulipinga. Watu wanasafiri usiku. Kulikuwa na zile huduma za usafiri zinaitwa hakuna kulala, mnafahamu.
Naam.
Costa zinasafiri usiku, zingine zinasafirisha maiti. Na tulichofanya, utaona magari mengi sasa hivi barabarani yameandikwa special hire. Yale magari ya Costa sasa hivi wale madereva wake wote tumewafanyia ithibati, tumewathibitisha, wamefanya mitihani yetu, tumeridhika, tumechukua fingerprint zao na NIDA, wameweza kupewa leseni kwa utaratibu huo, na magari yale yamefungwa vile vya kufuatilia mwendo VTS, kila inapokwenda tunaiona ilipo. Na sasa hivi tumezungumza pia na Wizara ya Mambo ya Ndani, mahitaji yapo ya watu kusafiri usiku. Sisi sheria ya LATRA haizuii mabasi kusafiri usiku, kinachoangaliwa ni usalama. Kwa upande wetu usalama tunaoangalia ni huu wa kumtambua dereva, tumthibitishe dereva, chombo chenyewe tuhakikishe tunaweza kukifuatilia mwendo wake. Lakini hapa katika kumthibitisha dereva tunachukua taarifa zake zote zikiwepo na namba za simu, na kama akifanya kosa mfumo wetu unaweza kumpelekea moja kwa moja adhabu.
Mm.
Sasa ili la kusafiri usiku tunavyoliangalia sisi upande wetu wa LATRA, kwa mujibu wa sheria mabasi, kifungu cha 5 ambacho kinaeleza majukumu ya kwenye sheria ya LATRA ni kwamba tunatakiwa tuwafanyie ithibati, lakini haya magari yanatakiwa yawe na chombo cha kufuatilia, na kile chombo ambacho sisi tayari tumeshapata vimewekwa kwenye mabasi vina uwezo wa kumtambua dereva yule baada ya sisi kuchukua zile alama zake za vidole.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo dereva akipanda kwenye gari anaweka alama yake pale, tunajua hili gari sasa hivi linaendesha nani.
Mm. Naam.
Sasa tukishaweza akawa tunamtambua, ikifika yale masaa 8 kwa mfano, hatakiwi kuendesha zaidi ya masaa 8, anatakiwa aingie dereva mwingine aguse pale kwenye kile chombo, tujue sasa hivi anaendesha dereva mwingine.
Mm.
Na hata ikitokea ajali tunamjua dereva wa mwisho ambaye amegusa ile pale ni nani.
Okay.
Kwa hiyo haya ni maandalizi yetu.
Safi sana. Mm-hmm. Sawa. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba safari kwa mabasi ya kawaida hazijaanza rasmi, ila mchakato unaendelea kwa kifupi.
Sisi hatujatoa ratiba ya watu kusafiri usiku, lakini nyewe mnafahamu sasa hivi yapo mabasi yanasafiri usiku. Kwa mfano kulikuwa na zuio mabasi yanayotoka Tabora, yanayotoka Kigoma, yanayotoka Bukoba, Mwanza yasifike Dar es Salaam moja kwa moja, yanaishia Morogoro kwa mfano.
Ndio. Mm. Mm, mm.
Na mengine yalikuwa yanakwenda Mwanza yalikuwa yanaishia Shinyanga.
Shinyanga pale. Mm.
Ilitolewa amri kwamba ziendelee na safari, na sisi hatusingeweza kuzuia kwa sababu sheria yetu haizuii mabasi kusafiri usiku.
Okay.
Sasa unakuta tayari kuna mabasi mengine kama vile yanasafiri usiku. Mabasi yanayotoka Bukoba yanafika alfajiri Dar es Salaam. Mabasi